Yes, baby.
Leo ni ile siku leo. Nakwambianga nakupenda na kana nakuchezea. Eh? I'm telling you today kenye niko nayo hapa. Hata wewe unapenda.
Nini?
Utapenda sweetheart. Close your eyes. One, two, tara!
Wow.
Maavocado.
Eish.
Eh, I want us to do a romantic thing inaitangwa avocado in bed.
Eish.
Sasa sweetheart.
Yes.
My tremendos. Eh? Mimi nakwambianga nakupenda na unaona kana nakuchezea.
Mama kuniwa na mapenzi.
Leo nakuua na mapenzi sweetheart. My githo githo githondorosos. Inaitwa avocado in Avocado in bed.
bed. Ah, ni hivyo.
Eh, nimeweka mingi.
Ah.
Hiyo ni chumvi ya ng'ombe hiyo.
Sasa guy.
Have a bite. Ah, nice one. Avocado in
bed.
Unasikia venye naingia na chumvi?
Ni tamu.
Hiyo hata uhitaji ugali. Babe, when I marry you, I'll be doing this for you every morning. Avocado in bed.
Sasa na bibi yako.
Achana bibi yangu, simtaje.
By the way, babe, mimi nataka kuenda. Mi time imeenda sana.
Unataka kwenda aje sasa baby? It's too early.
Ah, wewe mimi nataka kuenda. Mimi sitaki bibi yako anipate hapa.
Ah, babe, achana bibi yangu. Bibi yangu hayuko. Kiko ushago kiuko. Stop destroying our sweet moment. Let us continue having avocados in bed.
Hapana, we, last time uliambia tu the same same thing. Bibi yako karibu anipate hapa. We, mimi nataka kuenda.
Ah, babe, relax. Last time ni last time. Wahenga wanasemanga yaliyopita si nywele. Tugange kipara yenye iko sahi. Babe, have a bite eh. We landlord si yuko. Huyu landlord anasumbuanga watu sijui mbona.
Babe! Babe, si ufungue mlango. Nilikwambia, ona sasa, ona sasa nilikwambia kunisikiza. Ah, we mi.
Ah, babe, relax. Relax, dad, relax.
Relax kitu gani na already bibi yako amekuja.
We relax, achana bibi yangu asikupatie wasiwasi.
Babe! Babe, fungua mlango.
Babe, I'm coming. Nakuja tu sahi.
Ona sasa, ona sasa.
Babe, relax. Usikuwe na wasiwasi, I got you.
Sasa utafanya mimi wacha ningie chini ya bed.
Ah, chini ya bed. You are too beautiful to go under the bed, sweetheart.
Wewe si unajua tu bibi yako. Ah, we mia.
Ah, bibi yangu asikushtue. Sasa babe, we relax. We usikuwe we tukule kwanza avocado. Bibi yangu nitamshughulikia.
Babe! Wacha niteremke niende ninunue credit na kam.
Sawa darling. Sweetheart, ameendea credit sawa sawa. Acha niangalie kama ako hapo. Babe, Eh, ameshaenda.
Ameenda. Thank God ameenda. Wewe wacha mimi nimalize kuvaa niende.
Ah, babe unaendaje saa hii pia wewe? Sasa bado ni mapema. We are still having our romantic moment. We are having an avocado in bed. Relax.
Avocado gani in bed? Bibi yako akirudi hapa nipate nawe kwa kitanda, unadhani atanifanyia nini?
Babe, usikuwa bibi yangu asikupatie stress sweetheart. Asikupatie stress. Furthermore, mimi ni afande, mimi ni polisi, mimi ni mohu. Nitadili na yeye. Najua kenda mwambia.
Kuna vitu zingine hakuna kuweka uafande kwa sababu situation kama hii hakuna kusema hapa ati wewe ni afande.
Babe, babe, let us continue eating. Let us continue having avocado in bed, babe. I love you, darling. Ni nini sasa?
Babe! Babe, you're cheating on me.
Ah, hapana darling, I can explain.
You can explain what and I see you with the lady babe.
Ah. I beg, utaribu.
What What kind of a person are you, babe?
Utaribu, relax, relax. Darling, relax. Utaribu kazi.
Nini gani, babe?
Utaribu, relax, utaribu kazi. Nini ni mbaya? Utaribu kazi, sweetheart. Niko kazi.
Ni kazi gani unafanya hapa?
Sababu unajua vizuri mimi ni polisi. I am a police officer. Na sisi kama polisi, slogan yetu inakuanga utumishi kwa wote. Yaani we should serve everyone, Wakenya wote tunafaa tuwatumikie. Sasa babe, niko na mrembo hapa kwa kitanda, juu namtumikia venye na kutumikianga sweetheart. Utumishi kwa wote. I'm just exercising my duties as a police officer. I'm in the line of duty. Juu mbona unakasirika sasa? Niko kazi.
Sababu unamaanisha ni kazi.
Babe, niko kazi. Eh, si niko kazi.
Eh, ni kazi.
Eh, huyu msichana ametumwa na OCPD akuje nimtumikie. Juu mimi ni polisi sweetheart eh. Alafu msichana bwanake alikufa, bwanake alikuwa polisi, alikufia Somalia. So this property belongs to the government sweetheart. Bibi unajua akarudi kwa OCPD aseme sikumtumikia, naweza vutwa kazi. Imagine tukaa bila kukula. Just imagine.
Sawa basi uendelea na kumtumikia.
Niendelee kumtumikia?
Eh.
Rudi hapo, rudi hapo.
Endelea basi kumtumikia kani kazi.
Niendelee kumtumikia? Utumishi kwa wote sweetheart. Relax, kuja. Kuja darling. Kuja darling, I understand you.
Oh, sorry for the interruption.
Ah, babe, babe, hapana. Hata mimi ningefanya tu venye umefanya. Ninge react kawe sasa babe. But one thing you should understand babe, mimi ni polisi. Na wewe ni bibi yangu. Sasa sawa. Lakini juu mimi ni bwanako babe, haimaanishi mimi ni bwanako peke yako. Mimi pia ni bwana ya wasichana wengine huko nje. Because I'm a cop. Na slogan ni utumishi kwa wote.
Utumishi kwa wote.
So lazima pia nitumikie wasichana wengine venye nakutumikianga. Sasa babe, just understand because I'm a cop. Slogan ndio inasema hivyo, utumishi kwa wote. Sasa babe, babe I love you.
Sawa.
Ndio maana natumikia kama msichana. Ni utumishi kwa wote. Kote kote natumikia. Sasa babe, so next time ukinipata na msichana mwingine, jua niko kazi, huo ni client. Namtumikia tu. Hapa tuko kazi, huo ni client. Ametumwa na OCPD, si ndio?
Eh, ni kweli, ni kweli.
Eh, relax darling. I love you.
I love you too.
Kabubobo.
Eh?
Unasikia aje? Uko aje darling? Ah, sorry, wewe ndio darling. Huyu ni kienyeji, uko aje?
Mimi ni kienyeji.
Huyu ni client. Uko aje client?
Eh, niko poa, ni mguu tu kidogo ameniumiza.
Amekuumiza.
Mm.
Usijali, ajali inakuanga pia kwa kazi.
Ni ukweli.
Sawa.
Afande, I think it's enough for today. Naweza enda. Naweza enda.
Nimekutumikia kutosha.
Aki, asanti sana. Asante, hakika wewe ni mtumishi. Aki. Asante tu kwa utumishi wako.
Sawa sawa, sawa sawa.
Zidi kutumia wengine hivyo.
Lazima usahau bwanako. Sasa acha apite, sio? Acha apite.
Mimi sina ubaya aki.
Kesho pia tupatane 4:30.
Ile masaa.
Sasa tupatane hiyo masaa. Hiyo ndio masaa yangu ya utumishi. Bye.
Bye.
Sweetheart, you can have a seat here. Have a seat. Kalia hapa. Baby, you know how much I love you. You know how much I cannot cheat on you. Sawa sawa.
Unanipenda?
Nakupenda sweetheart. Nifanya mimi ni polisi. Kuolewa na polisi kwa wengi rahisi. Lazima ukuwe na roho ngumu. Kazi zikuja za kila aina. Sasa sweetheart. So you can just go and take a shower. Alafu pia ndakutumikia pia. Juu utumishi kwa utumishi kwa wote.
Kwa wote.
Utumishi, go and take a shower darling. Sawa sawa.
Sawa.
Enda ushawe. Ukimaliza ukuje to have avocados in bed. Lazima nikutumikie.
Sawa babe.
Ukiolewa na polisi, mimi si bwana wako peke yako. Mimi ni bwana ya umati, mimi ni bwana ya wasichana wengi. Utumishi kwa wote. Ama babe nikuja nikutumikie kwa bafu.
Babe, kuja unitumikie pia mimi.
Okay, sawa sawa basi, sawa sawa. Hoi. Ay, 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 ah, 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 wa super. Warembo. Ay, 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 niacheni. How are you? Eh? Walai naambia mumeweza mbaya.
Baya.
Ma light skin, light of the world. Jonte, wameweza.
Eh?
Lakini hamjaweza sana. Mkakubali tuwe part of your company mnaweza weza zaidi. Ama ni aje?
Si ndio?
Eh, juu pia sisi tumeweza. So you plus us tunakuwa tunaweza sana.
As.
Eh?
Tunakuwa weza weza.
Take ona swag.
Cheki.
Ai, cheki, cheki.
Oya.
Ai, Jonte.
Eh?
Arembo wanatulengaje?
Si tuwakute basi.
Kwani hawajui sisi ni maboyo ya shule gani? Hawajui sisi ni maboyo ya Katakamba Stroke Hardware and Secondary School.
Cheki KADUSKO. Tuwafuate. Lazima watambue sisi tumetoka Katakamba Secondary School. Na si rahisi tukate tamaa hivyo.
Tuwafuate.
Hatuwezi kata tamaa kwa urahisi.
Tuishie tuende hivyo nikichukua kikombe yangu na hapo hivyo sasa tuishie.
Twende. Si ndio? Mbio mbio.
Ai.
La.
Ricky Butts.
Hai, cheki, cheki hapa na relax. Ah, Jonte washike hapo.
Hey, hey, hey.
Washikilie tu hapo.
Yes.
Ai, mbona mnatulenga hivyo na sisi ndege? Mnatulenga aje? Ndege ndio zi ulengwa ama niaje Jonte?
Si ndio?
Hamfai kutulenga.
Yeah.
Eh? Ama mnatulenga juu vichwa zetu ni kubwa zinakaa malenge.
Eh?
Eh, acheni hizo pia nyinyi. Kwani hamtutambui? Hamjui sisi ni maboyo ya shule gani? Sisi ni maboyo wa Katakamba Stroke Hardware and Secondary School.
Kata what?
Katakamba Stroke Hardware and Secondary School.
School.
PO Box 66679H10.
WI.
WYKZN.
You guys are not our type.
Ai, we relax. Ati we are not your type. Mi hata mi am not your type na sikuongeleshi. Mi niko Isayaga kamrembo. Aka ndio kanafanya roho yangu ibubujike, inyunyuke. Eh? Because tuna rhyme na yeye. You can just look at me. Wote tuko na macho nne. We are four eyes. So Jonte, changamkei kienyeji, wacha nichangamkei broiler.
Yes. Sawa.
So baby girl,
Excuse me. Who are you calling a kienyeji? Do you know I can go and report you to a teacher for insulting me?
Ai, mimi sija kuinsult na kuinsult kwani wewe ni chakula? Mimi ni insult chakula peke yake. I've not insulted you.
You have insulted me.
I've not insulted you.
You have.
KADUSKO, maybe huyu mrembo hajui maana ya kuinsult. Mwelezee, mfafanulie.
Ai, kama hujui maana ya insult, mbona unatumia vocabularies pali hazifai?
Eh.
Eh? Mbona unatumia vocabularies na hauelewi?
Eh.
Eh? Anyway, wacha nikuelimishe because I'm very humble. So, insult inamaanisha kuongeza chakula chumvi. Yani adding salt in food.
Eh. Food.
Insult.
So kama hujui tashbihi za kizungu, wachana nazo Jonte.
Yes.
Changamka na kamsupa. So baby girl, unaitwa nani?
You should first apologize to my friend for being rude to her.
Tena mambo ya apology. Kwani tena ni latana tuma?
Apologize to her. If you want me to speak to you, then you should apologize.
Pole basi kienyeji. Sorry.
Oh, please keep it to yourself. Chantel, let us get out of here.
Wewe cheki. Uko na kiburi wewe. Hujui kiburi yako inaweza kupeleka kwa kaburi.
Hey, excuse me. Stop interrupting my ears with your Kiswahili. If you can't speak in English, please close your big mouth.
Jonte.
Eh?
Hiyo kizungu imenipita walai. Sijashika.
Usikii mimi sijaelewa kitu, lakini kuna word moja yenye nimerada.
Gani hiyo?
Big mouth.
Inamaanisha nini?
Wewe ni mjanja.
Walai, yake upa. Ya. Mimi ni mjanja.
Wewe ni mjanja,
Umejuaje mimi ni big mouth wewe? Umejuaje? Yaani ameniangalia akajua mimi ni mjanja. I'm a big mouth. I'm a big mouth. Na nakwambianga tu.
Yes, big mouth. Big mouth.
Hata sijamuelezea mimi ni big mouth. Yeye ameniangalia akajua tu.
Big mouth.
Inaitangwa character.
Yes.
So Jonte, I even knew you are my fellow big mouth.
Yes. You too.
Unakuanga mjanja. Ongea ongea nako kamsupa.
Big mouth.
So sasa unaweza niambia jina yako at least tujuane.
English, please.
Ati English.
Yeah.
Tena mambo ya kizungu sasa.
Kadusko, usijiangushe bro, usijiangushe. Hiyo kizungu yote mimi najua. Mimi najua kizungu bro.
Unajua kizungu?
Najua kizungu, sitakuangusha.
Acha peana na wewe msupa nisikie.
Acha nimchapie, acha nimchapie. So, young girl, I have loved you parallelogram kali. I can solve your feelings through head trapezium kali.
Ay, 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 ay.
So, girl, tell me more about yourself, baby girl. Please.
Chantel, I cannot take this anymore. You know where to find me, girl.
Hai. Kwani imekuwa kali?
Jonte, imekuwa kali hadi akaenda.
Eh? Hai.
Fanya aje?
Eh?
Mfuate.
Nimfuate.
Udem, nimerealize dem anapenda mambo ya romance hivi. Sasa anaenda umkimbize.
Oh. Nimkimbiza tu nidandie tu mgongo.
Venye nakuanga kwa movie mfuate.
Alafu nimbebe.
You are a big head, manzi.
You too, you too.
You are a big mouth.
You too.
You are a big mouth. I love you.
You too. Big mouth
He's my brother. So because tumebaki wawili, si at least we can, I hope you don't mind interceptioning with me. Yes, interacting.
No, I love making new friends.
You love making new friends? So me, even me love making a lot of friends with you. So if I ask, so where come from you?
Huh?
Where you do you come from?
I come from Runda.
You come from Runda?
Yeah.
But, so you are my neighbor because I also come from Runda.
Wow, you also come from Runda?
I'm from Runda.
Which part specifically?
Karibu na car wash ya Njoroge.
What?
You don't know car wash of Njoroge, the famous Njoroge in Runda Road? Alongside Mekatilili wa Menza Highway. Okay, I can tell you another landmark. Do you know kuna kinyumba fulani kikubwa, there's a house in Runda that normally has a gate. A very big gate. You must pass through the gate, then you enter the house. Do you know that house?
But in Runda, everyone has a gate. So which gate are you talking about specifically?
Gate. Okay, every house has a gate. Lakini, there is this house that has a very unique gate. It is called a super gate. Super gate. A super gate. A super gate.
What? Spaghetti?
Yeah, super gate, that one. You don't know?
No, I've never heard of it.
Kwani, how long have you stayed in Runda? Me, I've stayed there for more than 10 years.
Can you change the topic?
Okay, no problem, as you wish. So, do you have another topic that you can discuss? I'm ready for any topic. Mimi najua mastori sana.
Yes, there's this topic in biology that we can discuss.
Biology?
Yes.
Wacha ufala. Yaani umebeba kitabu ya biology na tuko funky. This is ufa. Ula. You want us to talk about biology?
Yeah, you know, it's good to use our time wisely. I'm going to ask you questions, then you answer. The first question is, Hey, why are you running away?
Wewe soma hapo peke yako, kwani nimekatia mwalimu? Kaa hapo usome, mimi nakuja kujibamba.
What's wrong with this person?